Kwenye front page leo tuko na Lavalava, Mr. Love Bite ni moja kati ya watu ambao walifanya show kali sana kule Mtwara. By the way, shout out to Diamond Platnumz, shout out to Whozu, au sio bwana, and shout out to Rayvanny, Vivan Boy alifanya show kali sana though kulikuwa kuna changamoto ya sound kwa upande wa Rayvanny, lakini pia kwa Diamond siku ya kwanza kulikuwa na changamoto ya umeme katika na vitu vingine kama hivyo. Anyways, tumepata nafasi ya kupiga story na Lavalava. Alifanya show kali sana na anatuelezea namna gani ambavyo alijiandaa kwa ajili ya show ya Mtwara, lakini pia kuhusiana na wimbo wake mpya wa Tajiri Remix.
Maandalizi kiukweli ni makubwa, pumzi ya kutosha, nimefanya mazoezi sana. Wasichokijua watu hapa ndo tunauza biashara zetu. Ukishafanya nyimbo studio, watu wakishaipokea wanataka kuona performance yake ili waendelee kuipenda. Kwa hiyo mimi nashukuru Mwenyezi Mungu ananijaliaga na DJ wangu na timu yangu, tunakuwa tunasoma nyakati, tunasoma mood za mashabiki. Muda huu akiona amepoa tunafanya hiki, muda huu tunawasiliana kwa macho tunajua. So mimi nashukuru nimefanya performance nzuri kama mnavyosema, mimi nawashukuru sana kwa kweli.
Tajiri Remix Singeli, nadhani ndio kwa mara ya kwanza imekuwa performed hapa tangu imeachiwa. Mapokezi yake pia nayo umeonaje mzee wangu?
Kitu ambacho nimeshangaa sana, unajua wimbo wa Tajiri wa kwanza ni mkubwa sana. Ukifanya remix, ukifanya kimieusho, watu wakapokea vibaya, unaua na nyimbo ya mwanzo. Kwa hiyo mimi sikutegemea, lakini nilikuwa nimeamini kazi yangu ni nzuri. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu amebariki, wimbo unaona unakuwa mkubwa nao kuliko hata nilivyokuwa natarajia. Kwa hiyo ni mapenzi yao, nawashukuru sana, lakini pia napenda kuwashukuru madogo zangu nilifanya nao kwenye wimbo, vijana wachanga kabisa, kama huyu mdogo wetu anaitwa Tufani, ni kijana mchanga sana. Unajua sio rahisi msanii kama mimi kumweka mtu kama huyu, lakini niliona ana talent nikamweka. Kuna mwingine anaitwa Choba akuwepo hapa, Mushizo, DJ Juki na timu nzima na watu wote ambao tumeshiriki, Good Master. Wimbo unakuwa mkubwa sana, tunawashukuru kwa kweli. Yes.
Yes,
Tajiri wanangu wamekaa kinyonge, wameagiza maji ya wana vibe mchawi pombe. Tajiri
Bebe zimekaa kinyonge,
wamependeza,
hawana kitu mchawi pombe. Haya twende
wataleta shisha. Tajiri ya taarifa, wataleta shisha,
Tajiri ya taarifa,
wataleta leta shisha,
shusha mama shusha. Tajiri ya taarifa. Kwanza tukilewa tupande juu ya meza,
tunapanda kwenye spika, panda kwenye spika, cheza kwenye spika, ruka kwenye spika, weka kwenye spika.
Yes, bana Lavalava uliua sana. Shout out to you, umeua sana Mtwara, noma sana. Sijajua.
Okay.
Tulimuulizaga akatuambia mzungu wake amesafiri kwenda nyumbani kwao.
Ah, okay, sawa.
Yeah. Anyways, lakini pia siku wakati Lavalava ana perform siku ya kwanza pale Mtwara na ngwanda sijaona. Bwana bahati mbaya si akaangusha cheni yake. Wakati anaruka, unajua ile mambo ya ruka juu, ruka juu, kitu kikaanguka, vibe ile cheni yake ikaanguka, umeelewa eh? So akatuelezea namna ambavyo alijisikia vibaya au ilimkata kupoteza cheni yake. Love Bite.
Moja katika habari ambayo nataka mnisaidie kuisambaza ni hii. Cheni yangu ya Love Bite ni hela nyingi sana mzee wangu. Ni original. You understand? Kwa hiyo bahati mbaya imeanguka, kidani nimekipata lakini ile kamba yenyewe sijaipata. Kwa hiyo kama ni shabiki wa muziki wangu unanipenda, ni bora uniletee nikupe hata zawadi nyingine, lakini ile cheni ni kitu muhimu sana kwangu kwa sababu pia ni kitu ambacho nilikuwa na dream kukipata na ni cha gharama sana. Kwa hiyo Mungu anisaidie nipate. Mtu kama umeipata cheni yangu, niwasilishie, kuna page zetu, kuna Instagram zetu, wanipatie. Yes, nitampa zawadi.
Thamani yake ni kama shilingi ngapi hivi?
Ni hela nyingi, ni kama sasa kutaja mtu akauza. Lakini ni cheni original sha. Bana mimi wanirudishie tu mzee wangu. Nitawashukuru sana. Sio kutaja gharama lakini hela nyingi sana. Unajua vitu original vinavyokuwa. Yes.
Bwana unyama mwanangu.
Nashukuru sana.